Taga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea.
Da, jamani, wacha nikae hapa nikapumzike, maana nimechoka sana mie. Ila mbona maisha yangu yamekuwa ya ovyo sana?
Karim alikuwa maskini, kila siku akiteseka, akiomba nafasi lakini watu wakimcheka.
Yaani kila nikijaribu kuinuka nafeli tu jameni. Mungu wangu, nilikosea wapi mimi?
Chwea akasema huwezi kufika mbali, lakini Mungu akaandika kesho tofauti kabisa.
Ndugu zangu hawanitaki, familia hainitaki, yaani mpaka ndugu yangu wa damu mwenyewe ananikataa mie. Maisha yangu yaani yamekuwa hohehahe, sina mbele wala nyuma.
Collins akasema endelea kupambana, akampa moyo asikubali kushindwa.
Ila Mungu wangu, naomba tu siku moja aweze kuniinua. Nitakuwa vyema Mungu wangu, nitajipata.
Bashir akaona uaminifu moyoni,
Na kwa mabaya yote walionitendea,
akafungua mlango wa mafanikio maisha.
najua utalipa Mungu wangu.
Leo unacheka mwenzako, kesho anaweza kuhitaji.
Acha kwanza nikajilaze kidogo mie.
Maisha yanageuka ghafla, usijivune kwa mali. Usimdharau Karim kwa sababu ni maskini, kesho anaweza kuwa juu kuliko ulipo leo. Chwea alijifunza maisha hubadilika. Heshimu kila mtu, hiyo ndiyo njia. Kevin na Derrick walipanga kumwangusha, ndio akaleta tamaa ikamharibu Chwea. Bashir na Collins wakasimama na ukweli.
Karibu. Kaka.
Ndugu yangu, kama unavyoona pale maisha yangu ilivyo ndugu yangu, sina mbele wala nyuma. Yaani maisha yangu yamekuwa ya kukataliwa tu kila muda. Maisha yangu yamekuwa ya kukataliwa tu kila muda. Nashindwa nifanye nini jamani.
Ila usife moyo.
Kila siku najipa moyo, kuna siku itajipa tu ndugu yangu. Kuna muda utakataliwa na kila mmoja, ila kuna muda watanikubali. Atakusaidia.
Ila naweza kuachia hapa kakitu, inaweza kusaidia mahali.
Hapana ndugu yangu, mbona mimi niko sawa tu.
Naomba uchukue.
Hamna, nilikuwa nishajiokotea makopo yangu, nitayauza tu mimi nitapata chakula.
Hapana, shika. Mimi ndo nasema hebu chukua, Mungu ndo amenituma.
Ila ndio hivyo. Sawa.
Naomba.
Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi naondoka naenda.
Haya.
Leo ni chini, kesho ni juu. Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho. Kila mmoja apatiwa maisha. Usimdharau mtu kwa hali aliyonayo. Maisha hubadilika bila taarifa. Karim alikuwa maskini, kila siku akiteseka, akiomba nafasi lakini watu wakimcheka. Chwea akasema huwezi kufika mbali.
Da, leo lazima nitafute kazi. Nikiendelea kuishi hivi, haya maisha yatanishinda jamani.
Akasema endelea kupambana, akampa moyo asikubali kushindwa. Bashir akaona
Ndugu yangu. Salama. Vipi hali?
Jana hujala chochote, nilikuwa nimekuletea hii mandazi.
Nashukuru sana ndugu yangu, kwa maana hata sikujua hata nianzie wapi. Asante sana ndugu yangu, nashukuru. Mungu akubariki akuzidishie.
Karim kwa sababu ni maskini, kesho anaweza kuwa juu kuliko lipo leo. Chwe alijifunza maisha hubadilika. Heshimu kila mtu, hiyo ndiyo njia. Kevin na Derrick walipanga kumwangusha, ndio aka Karim alikuwa maskini.
Karim, walisema sitaweza, lakini ndoto yangu haikufa. Oh. Nilitembea njia ya mawe, miguu bila viatu. Karim akavumilia machozi ya kila siku, Chwea akanicheka, akasema sina thamani, lakini Mungu aliniona, hakuniacha gizani. Kevin na Koli walinipangia mitego, walitaka nianguke kabla sijafika kileleni, lakini Derrick alisimama, hakuniacha peke yangu, akaniambia vumilia.
Vipi? Ndugu yangu nimemkuta?
Ndio,
Kakaangu. Ndio, nataka nisaidie maana.
Sawa, subiri nimwite.
Haya, poa.
Kaka. Kaka.
Wewe tena vipi?
Ndugu yangu, nilikuwa nataka unisaidie.
Usaidie?
Jamani, sina chochote.
Kwanza mimi na wewe tunajuana.
Wewe ndugu yangu.
Eh?
Jaribu kunielewa jamani, nisaidie.
Ndugu yako nani? Mimi ndugu yako?
Nifanyie hivyo.
Nani mimi?
Nifanyie hivyo tafadhali.
Wacha niite security aje.
Walisema sitaweza, lakini ndoto yangu haikufa. Oh. Nilitembea njia ya mawe, miguu bila viatu. Karim akavumilia machozi ya kila siku, Chwea akanicheka, akasema sina thamani.
Karim alikuwa maskini.
Ya maisha. Usimdharau mtu.
Karim alikuwa maskini, kila siku akiteseka, akiomba nafasi, lakini watu wakimcheka. Chwea akasema huwezi kufika mbali, lakini Mungu akaandika kesho tofauti kabisa. Collins akasema endelea kupambana, akampa moyo asikubali kushindwa. Bashir akaona uaminifu moyoni, akafungua mlango wa mafanikio maishani. Leo unacheka mwenzako, kesho unaweza kumhitaji. Maisha yanageuka ghafla, usijivune kwa mali, usimdharau Karim kwa sababu ni maskini. Kesho anaweza kuwa juu kuliko ulipo leo. Chwea alijifunza maisha.
Wewe tena.
Ndio mimi nimekuja kumwona ndugu yangu.
Ndugu yako ni yupi?
Huyo bosi wako ndo namtaka nisaidie changamoto moja fulani ninayo hapa.
Haya, subiri nimuite.
Kweli, mwisho wa yote haki ndiyo ilishinda. Fedha zikaja, Karim akasimama, hakusahau mateso aliyopitia zamani. Chwea akabaki bila chochote mikononi, akatambua kiburi hakijengi maisha. Kevin akatazama yote kwa mshangao, Derek akajuta mipango.
Bosi, Naitwa huko.
Naam. Nani ananiita?
Mdazimu wako huko nje.
Mdazimu wangu? Sawa, nakuja.
Karim, Chwea, Kevin, Collins, Derek, Bashir.
Wewe tena.
Hii ni maisha.
Unataka nini?
Ndugu yangu, nilikuwa nataka tu nisaidie jameni. Nimelala njaa siku 3. Sijala chochote. Nguo zenyewe unaona machakari chakari.
Umelala njaa? Kwa hivyo umelala njaa, mimi chakula. Haya, nile basi. Nile.
Sio hivyo ndugu yangu. Nimekuja tu kwa ajili ya chakula, wala sijaja kwa ajili yako. Kama nikusaidia ungenisaidia tu.
Nikusaidie? Kwanza nilikwambiaje? Nilikwambia sitaki wachafu nyumbani kwangu. Alafu isitoshe unaniambia ulilala njaa. Wewe mwenyewe hapo umenyoa penki. Aliyekupa pesa kunyoa penki naye? Eh? Si hata afadhali angekupa pesa ukanunua kipande cha sabuni ukaoga. Kwanza hebu kwanza unanuka, ngoja. Subiri.
Bosi, unaenda wapi?
Nenda kuosha huku tena huku nje.
Kuosha?
Eh!
Eh! Acha nije kusaidia kwanza, amechafua mazingira yetu.
Yo! Nitakachokusaidia nacho ni kipande cha sabuni tu.
Karim alikuwa maskini, kila siku akiteseka, akiomba nafasi, lakini watu wakimcheka. Chwea akasema huwezi kufika mbali, lakini Mungu akaandika kesho tofauti kabisa. Collins akasema endelea kupambana, akampa moyo asikubali kushindwa. Bashir akaona uaminifu moyoni, akafungua mlango wa mafanikio maishani. Leo unacheka mwenzako, kesho unaweza kumhitaji. Maisha yanageuka ghafla, usijivune kwa mali. Usimdharau Karim kwa sababu ni maskini, kesho anaweza kuwa juu kuliko ulipo leo. Chwea alijifunza maisha hubadilika. Heshimu kila mtu, hiyo ndiyo njia. Kevin na Derek walipanga kumwangusha, ndio akaleta tamaa ikamharibu Chwea. Bashir na Collins wakasimama na ukweli. Mwisho wa yote, haki ndiyo ilishinda. Fedha zikaja, Karim akasimama, hakusahau mateso aliyopitia na ari. Chwea akabaki bila chochote mikono.